Pamoja na gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani Dimba. Majira kubwa ni CCM kupinga umea kotini, wadai kutowatambua mea naibu wake Ilala, watoa sababu nne za kupinga ushindi. Ni gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Habari nyingine inasema ofisa elimu adaiwa kumpiga mwalimu kibao. Mwili wa Leticia wawasili Dar. Makinda amwelezea marehemu pia kuagwa hii leo. Na ukurasa wa mbele unaopamba gazeti hili la Majira unaonyesha kina mama wakiwa wamening'inia pamoja na utingo katika daladala bila kujali usalama wao katika maeneo ya Arumeru mkoani Arusha. Shida ya usafiri. NEC, gazeti Mwanahalisi liombe radhi limeongopa, yasema NEC. Uhuru kwa upande wake linaandika TTCL kumilikiwa na serikali kwa 100% itarejesha hisa zake kutoka Airtel. Profesa Mbarawa asema imejipanga, aagiza huduma bora kwa gharama nafuu. Vigogo kitanzini kwa kutafuna mamilioni, linaandika Uhuru. Mbunge achefua wapiga kura na DC, ni gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele. Jambo Leo linaandika CCM yaficha silaha za kuikabili Ukawa. Lowassa endelea na mikakati ya kujijenga. Bomoa bomoa ya wakosesha nyumba. Mzee wa miaka 60 asema hakuna haki ya msingi kama mapenzi, linaandika Jambo Leo. Na ukurasa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo na picha inaonyesha askari wa bunge wakiwa wamebeba jeneza lenye mwili wa aliyekuwa mbunge wa viti maalum Leticia Nyerere aliyefariki dunia nchini Marekani alikokuwa akitibiwa. Kwa heri mhandisi Sulemani, ni gazeti la Jambo Leo ukurasa wa mbele. Mtanzania linaandika wabunge CCM wamgeuka JPM, wahoji bomoa bomoa, Lukuvi Simba Chawene wawekwa kitimoto. Meya mpya da kupatikana Jumamosi, linaandika Mtanzania. Mwanamke akutwa juu ya paa wizara ya fedha. Wahariri Mawio waachiwa kwa dhamana, linaandika Mtanzania. Habari Leo linaandika ekari 3,000 zaleta kizaazaa Kigamboni, zilikuwa za mwekezaji, watu wauza 700,000 kwa eka, wengine wajigawia wenyewe, wataka Lukuvi aingilie kati. Viwanda vitatu vya ngozi kujengwa, wenye shule binafsi waibana NECTA. Na ukurasa mbele wa gazeti la Habari Leo na picha inamwonyesha Rais John Magufuli akiagana na balozi wa Israeli nchini Yahef Vilan baada ya kufanya naye mazungumzo Ikulu jijini Dar es Salaam. Na Dimba, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, linaandika Simba yatega bomu jeshini, yaifungia kazi JKT Ruvu. Niyonzima ajaza watu mazoezini. Kocha wa Yanga Pluijm aijaza upepo Yanga. Wachezaji wavimba vichwa, waapa kurejesha dozi Jangwani. Kocha Chile ataka Messi, Neymar, Suarez wafungiwe. Hilo ni gazeti la Dimba. Habari Leo katika kurasa za michezo na burudani laandika manahodha wa Taifa Stars wa mfunda Cannavaro, Simba Azam majaribuni tena leo. Mtanzania linaandika Azam macho kileleni, Simba ya saka heshima. Jambo Leo linaandika Simba JKT Ruvu kazini, Kerr alipwa chake, Morocco akwama kutua Msimbazi, makamu rais FIFA aahidi neema Tanzania. Uhuru linaandika Simba ya chimba mkwara, Na Majira linaandika ni vita ya Mayanja dhidi ya Kibadeni hii leo. Waliwahi kuifundisha Kagera, wanakutana leo, Mayanja akiwa Simba, Kibadeni akiwa JKT Ruvu.